Madini.com.
Si mlemle.
Picha linaanza.
Oh yes, picha linaanza tukiwa tunaitazama Iran na hii ni sehemu ya mwisho na ya tano, na I hope umefuatilia hizi nyingine kupitia YouTube yetu madini.com, na tunaendelea sasa ambapo tumefikia sehemu ambayo ajali imetokea. Ni ajali ya The Butcher of Tehran, chinja chinja wa Tehran kama ambavyo wamempa jina hilo, lakini namzungumzia rais mwenda zake Ibrahim wa Iran. Picha linaanza na Razz Mtamaduni.
Walikuwa wanarudi from safari ya mbali kuonana na rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev kuweka jiwe la msingi kwenye mradi wa pamoja wa bwawa la Mwalimu Nyerere lao lililopo mpakani upande wa Azerbaijan, na hata ndege imeangukia eneo wanaita East Azerbaijan licha ya kwamba ni ndani ya mpaka wa Iran. Hizi nilikwambia zilikuwa nchi moja ndani ya enzi za Waajemi katika ubora wao. Ubuyu wa kando kuhusu huyu Ankali Aliyev ni kwamba aliwahi kumteua mke wake Bi Mehribani Aliyeva kuwa makamu wa rais, ikimaanisha akiugua au kufariki waifu anashika jahazi. Wauni walimsagia kunguni kinoma kwa hatua hii, wakisema mwamba amegeuza White House kama nyumba ya familia. Mwamba akageuka gwaji boy akisema ni wivu tu, wahuni wana maindi makamu na rais kulala chumba kimoja.
Ni wivu tu. Ni wivu tu.
Anyway, tuachane na ubuyu wa Azerbaijan, turudi kwenye jina la The Butcher of Tehran, chinja chinja wa Tehran.
Let's talk about the Iranian president. He's dead. Good. He's dead. Good. There you are. Move on. No, but I mean, nasty piece of work. The Butcher of Tehran happily sat on a committee ordering the executions of thousands of political prisoners of conscience post the Iran-Iraq war.
Picha linaanza Evin Prison. Jina lake ukisikia haraka haraka unaweza kudhani ni Heaven Prison, yani gereza la mbinguni, lakini ni gereza maarufu lenye sifa mbaya lililopo kaskazini mwa Tehran, Iran. Gereza hili limekuwa likitumika kwa muda mrefu kuwahifadhi wafungwa wa kisiasa, wanaharakati wa haki za binadamu, waandishi wa habari, wasomi na wapinzani wa serikali ya Iran. Lilijengwa mwaka 1972 wakati wa utawala wa Shah Muhammad Reza. Awali lilikuwa likitumiwa na Savak, idara ya usalama ya Shah, ambao nilikwambia walitajwa kwenye mauaji ya mtoto wa Ayatollah yaliyompindua Shah. Hili lilikuwa chimbo special kwa ajili ya kuwashikilia na kuwabana mbupu wapinzani wa kisiasa. Jina la The Butcher of Tehran lilitoka hapa. Kivipi? Well, ambacho labda sikukwambia mwanzo kuhusu vita ya Iraq na Iran ni kwamba moja ya vikundi vilivyokuwa vinamsaidia Saddam Hussein kukinukisha na Iran ni Mujahideen, ambao nadhani si jina geni. Walitumika pia na Marekani kumng'oa USSR ndani ya Afghanistan, vita ambayo ilimzalisha Osama bin Laden, na tulikuletea hapa hapa mwanzo mwisho episodi za nyuma.
Ilikuwa hivi. Mwaka 1979 Umoja wa Soviet, Urusi ya sasa, walikinukisha wakalivamia taifa kubwa la Kiislamu Afghanistan. Hii vita ndio inatajwa kuwa mwanzo wa kubadili dunia mpaka tulipo sasa. Stori ya kwa nini walivamia hiyo ni ishu nyingine, lakini wanajeshi wa Urusi walijulikana kwenye mission zao za chap kwa haraka. Walidrop Afghanistan, wakaua rais wa nchi na wakaweka utawala wao. Na baada ya Afghanistan kushindwa kujitawala kwa kupata viongozi miayusho, enzi hizo Russia ndio ilikuwa kimbilio lao. So sababu za Urusi kuisaidia Afghanistan zilikuwepo, kama unavyoona Marekani inasaidia mataifa mengine inayosema inayasaidia. So ulikuwa ni uvamizi wa kutimiza kilichotakiwa kufanyika wakati huo. Wakati hili linatokea, Osama alikuwa raia wa kawaida tu, lakini mtoto wa bilionea mkubwa nchini Saudia. Utofauti mwingine, alikuwa serious zaidi kwenye ishu za dini tofauti na ndugu zake. Kaka yake mmoja anaitwa Salim alisoma Uingereza na anadamshi kinoma noma, mzee wa bata, na anamiliki ndege yake binafsi. Though Osama naye si haba, aliwahi kula bata. Kifupi, aliwahi kupotoka. Mtamuona kwenye peji yetu ya madini.com, moja ya picha yake adimu. Unaambiwa mapema miaka ya 70 alikuwa anaruka zake kwenda Beirut, Lebanon, kula bata nyakati za usiku na watoto wakali. Ili uelewe vizuri, Afghanistan ni nchi ya Kiislamu kabisa, ipo karibu na Pakistan then India kwa mbele. Sehemu kubwa ya hii nchi ni vijiji, ndipo lilipozaliwa hili kundi maarufu kwa sasa Taliban, ambalo liliundwa na vijana waliomaliza kupigana vita dhidi ya Warusi niliyokuelezea hapo juu. Enzi hizo walijiita Mujahideen.
Na hapa ndipo Osama bin Laden anaingia. Ilikuwa mwisho mwa miaka ya 70 kuingia 80, Disemba 1979. Lengo lilikuwa kusimika serikali imara baada ya Afghanistan kushindwa kujitawala muda mrefu. Lakini Urusi walitaka mfumo wa kawaida wa kiserikali, yani kikomunisti na sio taifa la kidini. Hapa ndipo msala ulianza. Kupata picha kamili ya wakati huo ni kama kinachoendelea Libya kwa sasa, kwamba Gaddafi ameondoka, lakini kuna ugomvi waendapo Libya ijitawale kama serikali ya kawaida. Nchi za Kiarabu na Mashariki ya Kati zilimind hiki kitendo, lakini hakuna aliyekuwa na nguvu ya kupambana na Mrusi. So wakaibuka vijana wa Kiislamu ndani ya Afghanistan wa kuitwa Mujahideen, ambao Warusi waliwaita bandits, yani wahuni wahuni tu wanaopigania dini, wakati wao wanataka kuleta demokrasia rasmi. So ikaanza show ya vita vijijini. I told you sehemu kubwa ya nchi ya Afghanistan ni vijiji, na ndipo ikaibuka misaada kutoka sehemu mbalimbali kwa vijana hawa. Kwanza Usimba na Yanga wa Russia na Marekani enzi hizo ulichangia, ikabidi wakatuma msaada na mbinu na silaha kwa vijana. Upande wa pili, kwa maslahi ya dini, nchi za Kiislamu kama Saudi Arabia, Uturuki na kadhalika zikatuma misaada kuwapush Mujahideen kuondoa Russia. Mbali na misaada kutoka kwa nchi, kulikuwa na mwamko mkubwa kwenye nchi za ulimwengu wa Kiislamu ambao waliona kuisaidia Afghanistan haikuwa vita ya kuikomboa nchi bali kuitetea dini. Kifupi, Urusi walipata surprise kwamba walijiandaa na vita dhidi ya utawala wa nchi, lakini juu kwa juu ikageuka ya kidini. Vita ikaitwa Holy War, vita takatifu. Vijijini moto wa mabomu na risasi ukaanza, Mrusi apitishwe hivi. Kutokana na wito huo ndipo zikaanza safari za vikundi ama vijana wa Kiislamu kutoka sehemu nyingi duniani kufanya safari tu Afghanistan kuitetea dini. Na mmoja wao alikuwa mtoto wa bilionea mkubwa nchini Saudi Arabia aliyekuwa ameachana na maisha ya piskari na kurejea njia kuu ya dini wa kuitwa Osama bin Mohammed bin Awad bin Laden.
Sasa hawa mujahidini wa Iraq walitekwa wengi sana vitani na wakawa kati ya wafungwa kwenye Evin Prison, na baada ya vita ilibidi hukumu itolewe. Ikaundwa kamati ya kifo. Yes, inafahamika kama kamati ya kifo, iliyotakiwa kupitia faili la kila mfungwa wa kivita na hasa mujahidin na kujua yupi ni adui na yupi amejielewa. Jina Ibrahim Raisi lilikuwa sehemu ya kamati ya kifo.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Akiwa kijana wa miaka 27 tu, alikuwa ni dogo zaidi kwenye kamati ile, au tuseme mahakama maalum ambayo ilihusika na mauaji ya maelfu ya wafungwa wa kisiasa waliokuwa wamehukumiwa kifo kwa agizo la kiongozi mkuu wa wakati huo, Ayatollah Ruhollah Khomein. Mkuu wa gereza hili wakati huo 1988 alikuwa Hussein Ali Montazeri. Huyu mzee alikuwa mtu mzito Iran, birthday yake wanaiazimisha hadi leo, na alikuwa mrithi aliyeteuliwa wa Ayatollah Khomein kama kiongozi mkuu wa Irani ajaye. Hata hivyo mambo yakaenda kombo baada ya kupinga maamuzi ya kuwaua wafungwa hawa, akisema yalikuwa ni kinyume cha maadili ya Kiislamu na haki za binadamu. Montazeri aliwahi kufungwa kwenye jela hii enzi za utawala wa Shah, so alikuwa na huruma fulani kwa wafungwa wa kisiasa. Aliandika barua kadhaa kwa Ayatollah Khomein na maafisa wengine wa serikali akipinga vikali mauaji ya wafungwa wa kisiasa, akisema mauaji hayo yalikuwa ni uhalifu na hayakuwa na msingi wa kisheria wala dini. Haitoshi, mwamba akachukua tape recorder akaenda hadi kwenye mazungumzo ya siri na wanachama wa kamati ya kifo, akabonyeza rekodi, kisha akaanza kutema cheche kwa dakika 20 kuhusu msimamo wake na kwa nini wanachokifanya ni unyama. Aliwaonya kwamba matendo yao yangekuwa na athari mbaya kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na taswira yake duniani. Kwenye rekoda inasikika sauti ya mjumbe Ibrahim Raisi akiacha hoja ya msingi akisema, usijali, wahusika watapewa nafasi ya kuonana kwa siku 5 na familia zao kabla ya kuuawa. Kazi ikaanza. Wafungwa waliletwa mbele ya kamati za watu wanne, kamati za kifo. Hizi kamati zilihusisha majaji, maafisa wa upelelezi na wanachama wa idara za usalama. Maswali yalikuwa yanaulizwa kwa wafungwa yalihusu imani zao za kidini na kisiasa na uhusiano wao wa vikundi vya upinzani kama Mujahideen Khalq aka MEK na vyama vya siasa vya mlengo wa kushoto. Uamuzi wa kifo mara nyingi unategemea majibu ya mtu na mtu. Hakuna nafasi ya niitie mwanasheria wangu. Wafungwa waliopatikana na hatia walihukumiwa kunyongwa chap kwa haraka.
Mauaji hayo yalifanyika kwa haraka sana kwa kiwango kikubwa. Ripoti zinaeleza kuwa wafungwa walipelekwa kwenye kumbi za kunyongea katika magereza ya Evin na Gohardashti ambako walinyongwa kwa vikundi. Mmoja wa maaskari aliyekuwa eneo la tukio alikuja kutoa ushuhuda kwamba walikuwa wanaanza kazi ya kunyonga saa 1:30 asubuhi hadi saa 11 jioni, na kila nusu saa walinyongwa watu kadhaa. Idadi kamili haijawahi kujulikana, lakini inakadiriwa ni kati ya watu 4,000 mpaka 5,000 kulingana na vyanzo mbalimbali vya haki za binadamu na mashahidi. Mujahidini wenyewe walisema walipoteza watu 30,000. Hili lilimponza mzee Montazeri na alipoteza nafasi yake kama mrithi wa Khomeini Machi 1989. Ayatollah Khomein alimvua madaraka yake kisiasa na kidini, na Montazeri alitengwa kutoka katika nafasi za juu za uongozi, na baada ya kifo cha Khomein mwaka huo huo 1989, Montazeri aliwekwa kifungo cha nyumbani kwa miaka kadhaa kuanzia 1967 mpaka 2003 alipotolewa kwa presha mbalimbali walizopata serikali nje na ndani. 2009 akaitwa mwenda zake, akawa ameumaliza mwendo salama akiwa na miaka 87. Grand Ayatollah Hussein Ali Montazeri.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madinidotcom has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Ibrahim Raisi aliwahi kulitolea tamko hili jina la Butcher of Tehran, akisema yeye hakuwahi kunyonga mtu, alikuwa kwenye kamati ya maamuzi tu na akatii na kusimamia sheria bila shuruti, na hata legacy yake baada ya kifo haikuwa maunyama au talent yoyote extra au ushawishi. Ilikuwa ni mtu ambaye yupo tayari kutekeleza maagizo ya wakuu wake bila kujali consequences. Hata uchaguzi au njia iliyotumika kuingia madarakani ilikuwa ya mazabe. Kifupi, alikuwa kijana msikivu, aka ndio mzee wa wakubwa. Hata misimamo yake mikali kwa sehemu kubwa ilikuwa inatokana na kucheza ngoma iliyopigwa na kiongozi mkuu ambaye sio kipenzi cha mabeberu. So when it comes to mabeberu, Ankari Rais alikuwa anawakazia kweli kweli. Mwisho kabisa, ni vizuri kujua wakati hili tukio la kufariki kwa rais wa Iran ni wakati ambapo Iran ina misukosuko mingi ndani na nje, huku USA na Israeli jirani kuna Saudia wanaezichapa nchini Yemen. Tuliwahi kukuletea. So hii tension inaweza kufanya nadharia njama nyingi zikajengeka around tukio kama hili au matukio yajayo. So hii ndio Iran kwa kifupi, na I hope nimekupa mwanga wa kuelewa sehemu muhimu unazohitaji kujua, na kuna episodi zetu kadhaa tumeshaizungumzia Irani na subtopics zake ambayo itakusaidia kuconnect dot zaidi. Imeandaliwa na Grayson Gideon. Hii ni sauti ya Razz Mtamaduni. Instagram ni razz_mtamaduni. Tulikuahidi taarifa na maarifa. Enjoy mziki mzuri.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madinidotcom. Okay.